Muhadharatina al-yawm, anwani ya mhadhara wetu wa leo ama kikazi chetu hichi cha leo ni anwani ya kisheria, na haimaanishi ya kwamba mimi ni mwanasheria, lakini haya ni katika yale ambayo tumeyanukuu kutoka kwa wanasheria, lengo na madhumuni kufikishiana. Na Uislamu umeenea katika maeneo mbalimbali, hakuna sehemu ambayo Uislamu umeacha haukutia kwato. Katika masala ya malezi Uislamu umetia kwato kwa mapana na marefu. Katika masala ya biashara, mambo ya mikopo, mambo ya mabenki, Uislamu umetia kwato kwa mapana na marefu. Na isije kuonekana kwamba pengine mambo yaliyomo katika Uislamu ni kuhusiana tu kuhusu kufanya istighfari, kuhusu kutoa sadaka, kuswali, kufunga basi. Hapana, Uislamu umeenea katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo basi kufikishiana mambo kama haya ni faida kwetu sisi Waislamu na watu wa jamii kwa ujumla. Watu wajue haki zao wanazotakiwa kutoa kwa wengine na wajue haki ambazo wanatakiwa kupokea wao kutoka kwa wengine. Pasi na kujua haya, unaweza kudai haki isiyokuhusu upewe, na unaweza kunyimwa haki ambayo inakuhusu na wewe ukaridhika, maskini ya Mungu, pasi na kujua. Kwa hivyo anwani hii ni anwani ambayo inajikita katika jamii nzima ya Kiislamu. Ahkamul hadana, hukumu ama sheria ya suala zima la malezi ya mtoto, suala zima la ulezi wa mtoto. Na kilichonipelekea kuonelea mada hii kuwa ni nzuri kuihudhurisha katika masikio ya Waislamu, kathratu nizaat walmushkilat baina almutazawijin, kuzidi kupindukia kwa mizozano, magomvi na matatizo baina ya wanandoa, wale waliopo katika ndoa. Wa ma'a al-asafi shadid al-auladu humu dhahiya, na kwa masikitiko makubwa wahanga wakubwa wamekuwa ni watoto. Wahanga wakubwa wanaoteseka, wanaoumia baada ya kutokea ildighanati hizo, migongano hiyo na mashakil hayo na nizaati hizo, wanaodhurika kwa kiasi kikubwa ni watoto. Sasa kuna haki ya jamii kujua sheria ya Uislamu namna gani imepita ama imeeleza juu ya suala zima la malezi ya mtoto. Ni nani hasa ana haki ya kulea mtoto?
Hii ni nukta ambayo tutaisema. Na ni nini hasa maana ya hayo malezi? Hii ni nukta ya pili ambayo tutaigusa. Na ni zipi sharti anazotakiwa kukidhi huyu ambaye pengine macho yetu yatamuona ama macho ya sheria yatamuona kwamba anayo haki ya kukabidhiwa ulezi wa mtoto? Ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo? Haya yote kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala yatapatikana, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aufungue ulimi wangu pamoja na kifua changu na anijalie ikhlas katika kuifikisha mada hii kwa salama na amani na ipate kueleweka. Ama ni nini maana ya malezi? Alhadhana, ulezi. Alhadhana neno lenyewe kama lenyewe kilugha maana yake nini? Maana yake ni upande ambao unakusanya malezi ya mtoto juu yake, au ubavu unaokusanya malezi ya mtoto juu yake. Na ama kisheria, hifdhu man la yastaqillu biamri nafsihi amma yu'dhihi li'adami tamyizihi katiflin wa kabirin wa majnun. Na ama kisheria ni kumhifadhi yule ambaye hawezi kujizuia yeye mwenyewe kama mwenyewe juu ya yale mambo ambayo yatakayompata kwa kutokuwa na uelewa kwake. Yeye mwenyewe hana uwezo wa kujizuia juu ya mambo mbalimbali yatakayomsibu kwa kutokuwa kwake na hali ya kujielewa. Mfano ni mtoto ama mtu mzima ambaye akili zake pia zinarudi kwenye utoto, ama mwenda wazimu ambaye hana akili. Hawa wanastahiki kulelewa, na tunayoyakusudia hapa ni malezi ya mtoto mdogo, na hasa katika hali ya kawaida iliyozoeleka ni pale ambapo wenza wawili sasa wametofautiana, wametengana ama wanataka kutengana, na hali ya kuwa hawa wenza wana watoto. Je, hukumu ya malezi ya watoto wao ikoje? Nasema idha faraqa ar-rajul zawjatahu wa lahu minha waladun fahiya ahaqqu bihadanatihi. Na maelezo haya ninayanukuu katika kitabu Matnu Abu Shujaa. Anasema ya kwamba pindi mwanamume atakapotofautiana na mkewe ama mwenza wake, na hali ya kuwa mume huyu amepata mtoto kutokana na huyu mwanamke, basi haki ya kwanza ya ulezi itaanguka kwa huyu mwanamke. Fahiya ahaqu bihadanatihi, huyu mwanamke haki ya kwanza inakuja kwake juu ya kumlea mtoto huyu. Leo kumekithiri vituko katika jamii.
Idha mababa kukimbia watoto ama akina mama kukimbia watoto. Wapo watoto wengine wadogo kabisa, lakini hawawajui mama zao, na si kwamba mama zao hawa wamefariki, wapo hapa hapa duniani, sio kwamba wako mbali, wako karibu, lakini wamewachukua watoto hawa na kwenda kuwasusia mababa waliopata nao watoto kwa hasira tu ya kwamba kwa kuwa umeniacha basi watoto wako hawapo, lea mwenyewe. Kama utatafuta wa kukunyonyeshea hao watoto, au kama wewe mwenyewe unaloziwa mnyonyeshe. Maneno ya hasira, na mtoto huyu asusiwa baba, hali ya kuwa ni mdogo, pengine ni mchanga, baba ahangaika naye na mama huyu aingia mitini. Siseme hivi kwa lengo la kuwakandamiza akina mama, hapana. Lakini Uislamu umeangalia haki ya kila mmoja, na sheria husemwa ni msumeno unakata huku na huku. Kwa hivyo haki ya malezi mwanzoni kabisa itaangukia kwa upande wa mama, ay bitarbiyatihi bima yaslihahu bitaahudihi bitaamihi wa sharabihi wa ghasli badanihi wa thawbihi wa tamridihi wa ghairi dhalika min masaliha, kwamba mama haki atakazokuwa nazo juu ya huyu mtoto wake, kumlea huyu mtoto, kumpa malezi katika ule wakati huo udogo wake, kama kumnyonyesha mtoto huyu, kumpatia chakula mtoto huyu, kinywaji mtoto huyu, kumfulia nguo zake, kumuosha yeye mwenyewe, bimaana kumuogesha, lakini vile vile kumhudumia vizuri wakati mtoto huyu amepatwa na maradhi. Na hapa kinachokusudiwa sio nafakati, matumizi. Hapa ni ile nafasi ya kukaa na mtoto ndiyo inayozungumziwa, na wala hatuzungumzii upande wa nafakati, upande wa matumizi, kwamba ni nani atastahiki kutoa matumizi au ni nani atakayebeba matumizi, wala hatuko katika upande huo. Upande ambao tunaokusudiwa ni upande wa nani anastahiki kukaa na mtoto pindi ambapo kumetokea na mtafaruku, kumetokea na matengano baina ya wenza wawili. Anastahiki wa mwanzo kukaa na mtoto huyu ni mama, na kumfanyia yote haya ambayo tumepata kuyasema juu ya haki miongoni mwa huquq za mtoto. Wa idha imtana'at az-zawja min hadanati waladiha intaqalat al-hadanati li ummahatiha, pindi huyu mke atakapokuwa ameshindwa juu ya kumlea huyu mtoto kwa sababu mbalimbali, basi haki ya malezi itakwenda kwa mama zake huyu mke, mama yake mke huyu, bimaana bibi wa mtoto, mama yake bibi, mama yake bibi bibi, hivyo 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 hivyo, au mdogo wake bibi, au dada yake bibi, kwa msururu huo. Na akasema watastamiru hadanati zawjati ila madha 7 sinin, na malezi yataendelea katika upande wa mke, imma mke mwenyewe au kama atashindwa kuhamisha kwa wale walio juu yake kama mama yake, bibi na kadhalika. Itaendelea hali hii ya malezi ya upande wa mke mpaka mtoto huyu atakapotimiza miaka 7. Mpaka mtoto huyu atakapotimiza miaka 7. Waabara biha almusannif Lianna at-tamyiz yaqa'u fiha ghaliban, lakin al-madar inma huwa ala at-tamyiz sawa'an hasala qabla 7 sinin au ba'daha. Na ama kutajwa hii miaka 7, mtunzi anakusudia kwamba miaka 7 unakuwa ni umri wa mtoto kuanza kupata utambuzi na kujielewa. Lakini ama kinachokusudiwa hasa kutaja miaka 7 ni makadirio tu, lakini kinachokusudiwa hasa ni ile hali ya kujielewa. Kama wakati miaka 7 mtoto anaweza kufua hata viguo vyake, wakati mwingine kuchemsha hata chai na mambo madogo madogo, ama kwenda msalani mwenyewe akajisaidia kwa kujinawisha, akaweza kupiga mswaki mwenyewe na mambo kama haya. Lakini kinachokusudiwa ni ile tamyiz, hali ya kujielewa. Haijalishi mtoto huyu amefikia miaka 7, pengine ana miaka 6.5, lakini anayo ile hali ya tamyiz. Hapa anaweza sasa mtoto kuhamishwa katika hatua nyingine ya sheria, bimaana kutoka sasa katika ule upande wa mama na kwenda katika upande mwingine ambao tutautaja katika sheria. Ama mtoto huyu amefika umri wa miaka 7, lakini bado ile hali ya kujielewa hanayo, bado hajapata ile hali ya ufahamu vizuri, basi haitozingatiwa hii namba ya miaka, bali mtoto huyu atangojelezwa kidogo, pengine hata akafika miaka 9 ndo akaanza kujielewa. Basi hapo ndo sheria inamtazama kwamba kuhamishiwa mama majukumu na kwenda kwa mtu mwingine ambapo sheria itamtaja. Kasema thumma ba'daha yukhayyaru almumayyiz, kisha baada ya kufikia hiyo miaka 7 huyu mtoto au akafikia ile hali ya kujitambua, pengine hajatimiza miaka 7 au yuko zaidi ya miaka 7, pale tu alipoanza kujitambua, basi yukhayyaru, atapewa khiari sasa, atapewa nafasi ya kuchagua baina abawaihi fa ayyuhuma ikhtara sulima ilayhi, atapewa nafasi ya kuchagua juu ya wazazi wake wawili sasa, ambaye ni baba yake au mama yake. Yeyote yule ambaye atakayemchagua mtoto basi atapewa. Pengine mtoto amefika katika umri wa miaka 7, ataulizwa sasa, unataka kwenda kwa nani? Unataka kubakia kwa mama au unataka kwenda kwa baba? Mtoto akasema ninataka kwenda kwa baba, basi atapewa baba, ataendelea kumlea. La, mtoto atasema kwamba mimi nataka kubakia kwa mama, basi ataachiwa mama aendelee kumlea. Lakini wakati huo ndio mtoto anapewa sasa jambo la kuchagua. Lakini chini ya umri huu ambapo mtoto bado hajapata hali ya kupambanua na hali ya kujielewa, ulezi utabakia kwa mama kama atakidhi vigezo au wale walio juu yake. Na hivi ndivyo vituko ambavyo vinavyotokea katika jamii za Kiislamu. Leo sheria ipo kushoto na Waislamu wako huko kulia, ama sheria iko nyuma, Waislamu wako mbele kabisa, huko wanakimbia. Idha wakadai kwamba wao ni Waislamu na wamepambika na tabia za Kiislamu, walislamu bari'un minhum, na Uislamu wenyewe, mambo yenyewe ya Uislamu, sheria yenyewe ya Uislamu iko mbali nao kabisa. Leo tunayaona akina dada wa Kiislamu, akina mama wa Kiislamu wakienda kuwasusa watoto hali ya kuwa ni wachanga kabisa kwa baba zao, eti kwa sababu wamewaacha, kwa hasira ya kuwaacha. Au tunawaona pia akina baba wa Kiislamu wakikataa kulea watoto wao hata pale ambapo wale watoto tayari wameshafika hatua ya kupambanua.
Wakiwapiga vibuti na wakawa wanawacrush kwamba hawawahitaji, na hata pengine watoto hao watakapojipendekeza kuenda kwa baba zao, pengine watapata nafasi ya kuwekwa karibu. Mababa hawa huwaeka mbali watoto wao. Na pengine inatokea kwa huyu baba wa Kiislamu alikutana na mama mmoja wa Kiislamu, wakaoana, wakapata watoto, kisha wakaachana. Mama akawa analea mtoto wake kwa sababu ni mdogo. Mtoto alipokuwa, wakati mtoto anaendelea kukua, na baba huyu ameoa mke mwingine, wamepata watoto, basi baba mapenzi yake makubwa yanakuwa kwa hawa watoto ambao hivi sasa mama yao yuko ndani ya ndoa, lakini baba hupunguza mapenzi kwa kiasi kikubwa kwa wale watoto wake au kwa yule mtoto wake ambaye hivi sasa mama yake hayuko katika ndoa. Na inafika mahali hata kumtenga katika suala zima la matumizi mtoto yule, wakati mwingine kumnyanyapaa hata anapojipendekeza kuja katika familia ya baba yake, kwa kuwa tu mama yake hivi sasa hayuko ndani ya ndoa. Na mambo haya yanatokea kutokana na Waislamu kukaa mbali na sheria yao, au wakati mwingine kuto kutaka kujua kabisa, kwa sababu wanadhania hii sheria itawabana kwa kiasi fulani. Bimaana wanachagua baadhi ya ibada, baadhi ya mambo ya kufuata katika Uislamu, na baadhi ya mambo wanakwenda nayo kinyume au wanayakimbia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuingie katika Uislamu moja kwa moja, sio mguu nje mguu ndani. Ukiona mahali sheria imekubana tu, unakwenda katika sheria za kitwaghuti ili ukapate nafasi huko. Na ukiona mahali ambapo sheria inaenda sawasawa na matakwa yako, ndiyo unafuata. Ukiona inakubana, unakwenda kwenye sheria za kitwaghuti. Na ndiyo ambayo yanatokea hivi leo. Kama mfano wa vigawanyo vya mirathi vipo vinatambulika, na waliopewa haki za kugawanya mambo ya mirathi wapo wanatambulika, na haki hiyo inatambulika hata katika serikali yetu. Lakini wale warithi wenyewe wao wenyewe ndio wanakimbia sheria ya Kiislamu ya mirathi, wanakwenda katika sheria isiyokuwa ya Kiislamu, eti wanadhania pengine kule watapunjwa. Yani yapo mambo wao ambayo yanakwenda sawasawa na matamanio yao wanayakubali, lakini zile sheria ambazo wanaona kidogo zinawatenza au kwa mawazo yao wanaona pengine zinawapunja, wanazikataa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana hekima zaidi na anatujua zaidi, na ndiyo maana ameweka haki hizi na sheria hizi. Kwa hivyo mama baada ya kujitahidi kulea kwake mtoto wake huyu mpaka atakapofikia umri wa kujitambua, basi ile haki tena inahama. Mtoto huyu anapewa khiari ya kuchagua ni nani katika hawa wazazi wake wamlee. Na anasema fa in kana fi ahadi al-abawaini naqsun kajunun falhaqqu lil-akhar ma dama an-naqsu qa'iman bihi. Na endapo itakapokuwa mmoja ya hawa wazazi wawili ana mapungufu kama vile uenda wazimu, basi haki itahama kwenda kwa mzazi wa pili, maadamu tu hili pungufu ni lenye kuendelea, yani liko hivyo hivyo tena. Bimaana kama ni uenda wazimu, ni uenda wazimu wa kudumu, hautarajiwi kupona. Pengine mama na baba katika ule wakati wa mtoto kupewa khiari ya kuchagua, Ndio wakati ule mama ukampata mtihani wa uenda wazimu wa kuendelea, hajulikani atapona lini, basi haki itahamia kwa baba. Kama mtoto hata kama atachagua mimi nataka mama, lakini mama anaonekana na mapungufu ya namna hiyo, haki itahama, itakwenda kwa baba. Na lau mtoto atamchagua baba, lakini baba anaonekana na mapungufu ya namna hiyo, basi haki itahama, itakwenda kwa mama juu ya suala zima la malezi. Wa idha lam yakun al-abu mawjudan khuyira alwaladu baina aljad wal um. Na lau baba atakuwa hayupo, umefika ule wakati wa mtoto kupewa khiari, chagua unamtaka nani? Unamtaka baba ama unamtaka mama? Wakati huu mama yupo, lakini baba yake tayari ameshafariki. Mtoto atapewa khiari ya kuchagua, idha aende kwa mama au aende kwa babu ambaye ni baba wa baba yake. Kwa sababu kama baba ikitokea ameshafariki, basi haki itahamia kwa baba wa baba yake, bi maana haki itahamia kwa babu. Kwa hivyo mtoto atapewa khiari, chagua sasa, utaendelea kubakia hapa kwa mama au utakwenda kwa babu yako, maana baba yako tayari ameshafanyaje? Ameshafariki. Kwa hivyo mtoto akichagua babu yake, basi atakwenda kwa babu yake. Wakadha yaqa'u at-takhyiru baina al-ummi wa man ala hashiyatu an-nasabi ka akhin wa ammi. Kadhalika hivyo hivyo, kadhalika hivyo hivyo, kwa itatuka hali ya kuchagua, itatuka hali ya kuchagua baina ya mama na wale walio juu yake, baina ya mama na wale walio juu yake. Endapo itatokea mama amefariki, mama yake amefariki, kule amebakia bibi yake au bibi au mama wa bibi yake, mtoto atapewa khiari. Kama atachagua kutaka kubakia upande wa mama, basi utakaa na bibi yako, kama utakubali kukaa na bibi. La, hataki kukaa na bibi, utaangaliwa pia ule upande wa kiumeni kwake, baba yupo hayupo, babu yake yupo hayupo, na msururu wa babu zake haupo, lakini wapo baba zake wadogo, wapo baba zake wakubwa, wapo kaka zake ambao wamezawa baba mmoja, bimaana wanashea baba. Mtoto atapewa khiari, kama atachagua kuenda kule basi atakwenda. Na hii ndivyo sheria ambavyo inaeleza.